Kuwa kwanza.
Pambana huko, ulichokitaka umekipata. Ndoa njema.
Awali ya yote napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha shughuli ya vijana wetu kukamilisha jambo lao. Pili, napenda niwapongeze sana, maana walijua ni jinsi gani wanapaswa kusimama katika msimamo wao mpaka kuja kufikia hatua hii ya leo. Ina maana walipambania bila kujali kwamba ni jinsi gani watateseka, ni jinsi gani wataumia. Wakapambana mpaka waje kukamilisha jambo lao, na kweli leo wamekamilisha, basi wanastahili pongezi katika hilo. Makofi jamani. Sawa sawa. Ila mimi napenda ni wasii wanangu. Sawa sawa. Ndoa bwana, ndoa sio lele mama. Ndoa sio kitu rahisi hata kidogo. Msifikiri kwamba kutoka hapa kufunga ndoa ndo kumaliza kila kitu. Kuna changamoto ndani ya ndoa, kuna mikwaruzano ndani ya ndoa, kuna misuguano ndani ya ndoa. Kuna watu wataita fitina zao ili mradi nyinyi mkorofishane. Kwa hiyo mimi nawasihi kwamba muishi kwa umoja, upendo na mshikamano. Mimi nadhani mkiishi katika falsafa hiyo, ndoa yenu itafika mbali zaidi. Bila kuwasikiliza watu wanazungumza nini, nadhani mtafanikiwa. Sawa sawa. Sawa. Au dada una lolote la kujazia?
Wakaishi salama.
Sawa. Ehe, kaka mkubwa hapo. Naona lolote?
Lolote hapa lipo. Bwana, we Vani. Narudia tena, we Vani. Tena hiki ninachokwambia kizingatie katika ubongo wako. Haya mambo mimi na wewe tunakutana njiani unaniita shemeji, shemeji. Mimi hayo mambo sitaki. Mimi sio shemeji yako. Na wewe Rema. Mambo umeenda huko siku mbili tatu tu unakuja huku sijui tuna ugomvi, usije hapa. Nafikiri tunaelewana.
Mimi labda niseme kwamba shemeji hapo
Bwana, nilishasema usije ukasababisha viganja vya mikono yangu vikatapakaa damu itokayo mwilini mwako. Nitakuja kukutoboa toboa, nilishasema sihitaji uniite shemeji.
Mimi labda niseme kwamba shemeji hapo na kaka. Hapo kaka mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Na mimi jambo la kushukuru Mungu ni kwamba swala letu limeweza kuenda vile ambavyo tulikuwa tumepanga mimi pamoja na mke wangu hapa kwa neema zake. Na mimi naimani kwamba ndoa hii mimi na mke wangu ni ya neema, kwa sababu hata ukiangalia hali ya hewa leo mvua imenyesha, ni neema tosha na baraka kwenye familia yetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu wazazi wangu kwa kuja kukubalia swala hili. Pongezi kwako mama mkwe, shangazi pia, ba mdogo hapo na ndugu zangu wengine. Mimi na imani kwamba sisi tutakuwa mfano bora katika familia hii.
Sasa hapa la msingi hawa wanahitaji kupumzika. Kwa hiyo la msingi ni kuwapa mizigo yao ili waende nyumbani wakapumzike. Sawa dada?
Hey, wapewe vinjenga vyao. We, nyanyuka, nenda kawaletee vinjenga vyao.
Nini kaka, sio vinjenga, mabegi yangu.
Ni vinjenga.
Vani, usibishane na shemeji yako.
Alafu wewe unajua ni mtu mzima, unatakiwa ujitambue. Mbona unakuwa mpumbavu mpumbavu? Unakaa unaongea ongea maneno maneno ya kijinga jinga. Nani shemeji yake? Yaani sasa hivi hapa nasema alafu wewe unarudia, we nani? We ni mbwa gani? Yaani hapa upo hapa katika mji wangu unakaa unatamba unamtambia nani? Unanijua mimi vizuri? Nitakuja kukutoboa toboa.
Shoga yangu, bora nilivyokukuta.
Kuna vipi?
Maana nilikuwa nakusaka kaa hela ya zamani.
Aishi tena ehe, nani?
Shoga yangu, leo 9:10 kuna kitu nataka kukuuliza.
Kitu gani?
Nasikia Ivan ameoana na yule binamu wake hapa kijijini. Hivi ni kweli?
Swala la Ivan na binamu yake ni kweli, japo ndoa yao ilikuwa ya kimya kimya, ilikuwa ya shughuli. Sema jambo kubwa limepita.
Sasa Shema, vipi kuhusu Ivan? Maana nilikuwa nasikia tetesi hapa kijijini kwamba wewe ulikuwa unamtumia dada yake Ivan apeleke taarifa kwa Ivan, lakini hakuwa akizifikisha. Sasa vipi, utaendelea na msimamo wako ama kisa Ivan ameoa utaachana naye?
Swala la Ivan na mimi ni marafiki tu, na hakuna chochote kinachoendelea, na kwa sasa nimebaki kama mshauri kwake, hamna jipya.
Sawa Shema, mimi yangu ni hayo tu nilikuwa nataka kukuuliza. Maana kukaa na kitu moyoni nadhani unanifahamu vizuri, siwezi kuvumilia.
Hilo
Ndio hilo.
Shika chachio ukawaletea nyumbani
Shoga yangu, ila watadumu?
kwa wanavyopendana, tuombe Mungu.
Ah, shoga yangu, baadaye basi.
Ah, poa.
Karibu.
Shogali iko. Haya, tuendelee. Mboga zina rangi rangi. Bwana. Mbona kunogewa? Mwanangu wangu unajua kupika vitu vizuri namna hii?
Kweli.
Hai bana, mboga tamu vibaya sana.
Asante mume wangu. Ila kwa kuwa uko na mimi chakula vitamu kushinda hata hivi.
Ah, basi yala hayo mke wangu.
Kweli.
Mambo mapochopocho mapochopocho.
Nataka ule mpaka upasuke.
Ah, hapo gojo. Una masiala. Ah, tule mke wangu. Maana vitu kama hivi kuvipata adimu adimu, yani mpaka watu tulooa. Tunapata utamu utamu.
Kweli.
Sasa ingekuwa mimi niko vile bachela bachela mimi ningepata utamu kama huu.
Ah, wapenda nao. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Jamani, naona kumbe upenda nao lao bwana. Nakuona mwanangu saizi na nawili, kumbe unakula vitu vya nazi kama hivi. Haki ya Mungu bwana wewe. Habari ndio. Yani kama bahati. Yani imepita hii njia, kumbe kwa kuna ugali. Jamani. Tuleni. Tuleni jamani, tuleni. Haifanye mwanangu. Kwa hiyo mwanamke umechagua. Anajua kupika mboga yake nazi nini eh? Ngali ngali mama. Ndio maana mwanangu umenenepa sasa hivi. Kama sasa mbona mnanao wote?
Kula mimi nilianza kula muda yani.
Kweli nyie mnapendana kweli. Haki ya Mungu. Yaani akizila mmoja na wewe unazila hadi la. Mungu awasimamie. Haya. Acha mimi niendelee kula.
Ila shangazi unafanya sio vizuri.
Kivipi?
Wenzao waungwana wasubiria kukaribishwa na kisha kunawishwa kukaa kwenye sahani kula. Sasa umefika tu ulipotoka, umetoka ulipotoka, mwisho siku kukaa kwenye sahani. Hujui kwamba hicho chakula watu wamepanga vipi au wameplani vipi mpaka unageuka chini na kula.
Rehema, sikujua ni mshenzi wa tabia kiasi hicho. Sura yako ilivyo kupalama na moyo wako vile vile. Na kwa vile ni mweusi mpaka roho. Sura imekupalama kama korosho. Kumbe roho yako iko vile vile eh? Wewe ulijua hapo unapokuja kuolewa hamna watu wengine. Eti nimepika chakula cha mume wangu. Cha mume wako? Cheki kwanza ulivyo na sura mbaya eh? Roho yake chafu huyu. Ndio maana mweusi.
Mamdogo.
Mamdogo, koma na wewe, mamdogo. Yaani anaongea mkeo maneno ya kipumbavu kama yeye na wewe upo mamdogo. Tena huu ushenzi wa tabia na wewe.
Mnakuwa hamjielewi washenzi wa tabia nyie. Wewe mbwa, utanipiga.
Nani? Mamdogo. Mamdogo, tulia basi kwanza mamdogo, mwache mtoe.
Madogo, wifi, wifi. Yaani huwezi ukapigana mimi.
Mtoe kwanza, kumtoe. Mamdogo, mwache basi kwanza. Jamani, jamani.
Wewe madogo.
Mamdogo kwanza, mamdogo tulia basi kwanza.
Yaani wewe mbwa wewe.
Yaani wewe
Wewe mbwa wewe.
Mamdogo, mnisikize sawa, tulia basi sawa mamdogo, lakini
Wewe Ivan tulia. Yaani huyu mkeo hawezi akapigana na mimi.
wewe
Japo kwa
sawa, lakini mamdogo.
mdogo, ona ziko zako na Mungu wewe sio kwa heshima wewe.
mimi ni mkeo. Kwa nini asiniheshimu?
Mungu wewe sio kwa heshima. Umekuja kutana naye umekaa pale chini.
Wewe mtoto unakuwa una adabu.
Basi mamdogo jamani, basi jamani, tusipigane.
Bwana wewe bali
Mamdogo, mwache, hebu achaneni basi kwanza, hebu tulieni basi leo.
wewe niache.
Nini sasa lakini mambo gani hayo?
Wewe mimi siwezi nikamkubali mkwe kama huyu mshenzi wa tabia na sura imekuparama mbwa mkubwa kama wewe.
Mimi siwezi nikakubali mko kama wewe. Mwangalie wewe. Leo mlijua nitakuja hapa mpole nyumbani mje kuja kunyanyasa. Sinyanyasiki kwa taarifa yako.
Chunga tabia yako.
Ndio nakwambia, sinyanyasiki.
Huyu mkwe simtaki.
Sawa mamdogo, mtulie basi, tulia basi.
Wewe vipi wewe? Wewe una kwako nina kwangu, una mume na mume wangu.
Asante sana kwa kuangalia filamu hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikusihi sana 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 usiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu pendwa ya Filamu Kwanza, kwa maana vitu vizuri vinakuja. Nikuhabarisha ndugu mtazamaji kwamba hivi karibuni kutakuwa kuna ujio mpya wa filamu wa Kowadi Wangu. Filamu ya Kowadi Wangu ni filamu ya kiaina yake na ya kipekee, kwa maana ina ucheshi ndani yake na kila kitu kimetulia. Imeongozwa na director mzuri, lakini pia imeongozwa na wapiga picha wazuri kupitia Trampofix Entertainment. Kowadi Wangu, coming soon.